Tunauona ulivyokuwa umeanza, lakini dakika za mwisho kama unavyojua vyote utafanya sana, lakini huwa siku zote sisi tunaangalia matokeo ya mwisho, na huwa siku zote tunapendezeshwa na tokeo moja ambalo la kushinda. Hakuna mtu yote anakuwa anapendezeshwa na tokeo la kudraw ama kufungwa. Naam, ndio hivyo.
Unadhani changamoto ilikuwa wapi hasa leo Tanzania akashindwa kupata alama tatu nyumbani?
Unajua vitu vingine mimi nataka niwaambie sana. Unajua sometimes sisi mahaba ama mapenzi na wachezaji anatuua sana. Sio mnanielewa vizuri. Umemwona Feisal. Feisal popote nyinyi waandishi wa habari mnajua Feisal hajacheza sehemu yote ile. Umeona hakuna popote ambapo amshamuona, lakini unaona akaja kupewa nafasi. Yaani bora hata mara 100 wangemweka hata Sospeter Bajana angefanya kitu chochote. Lakini kwa kuwa ndio hivyo wana mapenzi naye na nini, umeona amekuja wekwa hakuna chochote anachokifanya, ndio mwisho wa siku sisi tunakuja unaona tunakuja kufungwa dakika za mwisho kabisa. Inauma, inauma, inauma tena na tena.
Unadhani sababu ya Feisal ndio imesababisha yote haya?
Pamoja nayo inawezekana ikachangia. Afu kitu kingine, kocha naye sijui anapanga mifumo gani. Hata kama mimi mwenyewe mimi hapa mimi mzee wa Njiwa, taaluma yangu ya ukocha kidogo sana, lakini mimi pale nilikuwa naweza kupanga kikosi. Inawezekana kama Tejobu uende kumchezesha namba 6. Kwa nini? Yani kwa vitu kafanya fanya, yani unaona tu kama kalikuwa kashavurugwa, si mnaona vizuri? Kwa hiyo yani kwanza kocha mwenyewe kakosea, kitu kingine kamweka mtu ambaye yani alikuwa haana chochote anawezekana kutuongezea. Yenyewe mmeona tu. Feisal sijui nyewe mara ya mwisho mmemwona Feisal anacheza wapi?
Mwezi wa 12 mwaka jana, mwezi wa 11.
Ya, sasa mwezi wa 11 mchezaji kumaliza siku 7 bila kucheza, siku 7 mchezaji tayari anakuwa kasha kupoteza kitu. Inakuwaje mtu atoka huko akuja na wenyewe?
Unaona nafasi ya Tanzania kwenda kucheza AFCON mwakani pale Ivory Coast?
Mimi naona tayari tena ishaishi hapa tena.
Ah bwana we.
Kwa sababu ndio hivi sasa unaona, yani tulibidi hata tuoneshe hapa nyumbani uwanja wetu wa mashabiki wetu, tiketi, viongozi wetu wamefanya kazi kubwa. Umeona wamejitokeza, wamejichangia kwa hali na mali. Washabiki waje hapa kuipa support team. Lakini si baada ya kuja pale umeona timu ilichokifanya tofauti. Je, kwa mfano kesho na kesho kuta kiongozi gani atakuja kuhamasika tena ndio kununua tiketi? Kama timu kaiona, viongozi walikuwa pale ujue. Watu wametoa hela zao, wamewekeza kabisa. Wako pale wanatizama timu ilikuwa inakifanya. Kesho na kesho kutwa ukihamasisha bwana kiongozi nunueni tiketi, hawatofanya hivyo. Aliyenunua tiketi 500 na yokuja ananunua tiketi 100, ananunua tiketi 10. Aliyenunua, yani hakuna chochote, mtu hawezi kuhamasika chochote. Kwa sababu anaona kitu alichokifanya hakuna matunda, hamna kabisa.
Nini kiboreshwe mzee wa Njiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kuelekea mchezo dhidi ya Niger unaofuatia hapa Benjamin Mkapa?
Kitu cha kwanza mimi naanza na waandishi. Unajua si waandishi wa habari nyinyi mnakuwa ni watu wenye kuweza kupamba vitu ambavyo vinawezekana kuwaingia hata watu kwenye ubongo na vikao yani wakageuza ile story yao na kuwa wanaifanya kawa kama ukweli. Wanakuja watu waandishi wa habari wanasema kwamba Feisal ana uwezo mkubwa, sio mchezaji gani ana uwezo mkubwa hivi hivi, tukimfanya hivi, tukimweka hivi hivi na hivi anawezekana kafanya hivi. Hali hakuwa sio kweli. Wachezaji wapo hata hapa Tanzania wanaocheza hata huko Kagera Sugar, wanaocheza KMC, watu wenye uwezo. Inawezekana nikakutajia kabisa. Kama nikwambia kwamba kiungo fulani angekuwepo pale, huyu angekuwepo hivi. Kuna kiungo mmoja anacheza Kagera Sugar, Abda Seseme, hata kiungo kikosi cha taifa anaweza kufanya. Kuna kiungo Anani Awesu, wale Awesu wa KMC. Wana uwezo mkubwa. Kwa nini tunaita wachezaji wa Taifa Stars kwa kukalili? Yaani hilo ndo kitu kinachoniuma. Haiwezekani kwa design hatutokuja tutoboe miaka 100 kama tunaita watu kwenye vikosi kwa kujuana, kwa kushikana mikono. Tutafute watu wa kazi ndio tutaweza kufika sehemu. Lakini la sivyo kwa design hiyo hatutovuka, naambieni kabisa.
Kwa mzee Njiwa, lawama hizi unazitupa wapi lawama hizi?
Kwanza huku unajua pamoja na huyu kocha, unajua kocha ni mpya. Sometimes unaweza ukampa lawama, lakini sometimes ukaangalia, najua kocha ni mpya. Pamoja na hapo huko nyuma kuna watu ambao unawajua, umeona? Wanajua kwamba wao walikopo ni hivi hivi na hivi. Kwa hiyo kuna watu wanamsindikia, bwana ita huyu, ita huyu, fanya hivi, fanya hivi. Uliona yeye mwenyewe alifanya sababu yake akapombe na nanili na Zimbwe hakuwaita. Lakini maneno yalikopo ni mengi hapo nyuma. Hizi siku mbili tatu. Maneno yamekuwa mengi mpaka mzee wa watu akasema bana liwalo na liwa kawaita. Umeona, kwa kuepusha lawama. Nafika kwa sababu gani akaja kuwaita? Kwa sababu yani ni kitu gani kwa mchezo wa kwanza aliona wafai, wa pili wanafaa? Ni maneno ya watu, watu wamesema, wamesindikiza, ndio kama kuita. Kwa design hatutovuka.
Unadhani labda kusimama kwa mchezo kwa dakika kadhaa tunaweza tukasema labda ilipunguza morali kwa wachezaji kupambana uwanjani?
Kufanyaje?
Kupambana uwanjani baada ya kusimama kwa mchezo kwa dakika kadhaa kama dakika 10 hivi 20.
Hamna, kwa design hiyo sasa hakuna tena hapo, ndo mtu kama hata kama mtu kwa amechoka ndo anawezekana kurudisha nguvu. Hakuna kitu kilichokusema kama kimepungua. Ni hivyo tu, ndo hivyo wachezaji hawajanaliwa, wamefanya makosa, tumeadhibiwa. Lakini pamoja na hapo mimi nailaumu sana benchi la ufundi, wamefanya vitu ama wale walikuja kwanza kuita wachezaji ndo walipokosea. Inawezekana ukaona itaita ovyo. Au kocha anaita anamuita mtu fulani. Maana mimi kwanza juzi nimesikia interview ya rais nanili Wallace Karia. Amesema kwamba yule kocha alikuwa akifuatilia michezo ambao kabla ya hapo, kabla hata hawajaja kumuita kwa akifuatilia michezo kadha kadha. Sio unaona vizuri. Na ndio maana alivyokuja hakumtaka Kapombe wala kumtaka nani Shabalala, alikuwa anajua kwa sababu kashaka kashangalia. Lakini waandishi wa habari umeona ambao wanakuwa ni watu wenye kuweza kuunda maneno yao, ndio hivyo wakayaanzisha wakavuta huku na kule, matokeo ndio hayo.
Mimi nikushukuru mzee wa Njiwa.
Shukrani pia bwana.
Pamoja sana bwana.